Kwa kama stendi za mabasi, kwamba kila eneo la mkoa tutakuwa na bandari kubwa, kwa sababu katika kila mkoa kuna uzalishaji mkubwa. Ukiangalia mkoa wa Kagera, viwanda vile vya sukari, ile sukari lazima itumiwe maeneo mengine. Tunakuwa na uhaba wa sukari ndani ya nchi, lakini tunakuwa na eneo lenye kuzalisha sukari, na njia ya usafirishaji pekee inayokuwa inategemewa ni ya barabara. Lakini wote tunafahamu kwamba barabara ukishazidi kilomita 500 inakuwa sasa hailipi, kwa sababu umbali unaotumiwa na magari kwa mzigo ule mdogo unaokuwa kwenye semitrela ambao ni tani 30 peke yake, basi unakuwa unahitaji semitrela nyingi. Ndivyo unavyoua uchumi kwa kuharibu barabara, na ndivyo yale magari yanachoka haraka, yanalipiwa na wanunuzi. Lakini kama una vyombo vikubwa kama meli na treni, basi unachukua mzigo mkubwa, kwa bei zinabaki chini na unaokoa barabara zao. Kwa tunapojenga bandari nyingi, tunawezesha vyombo vile viende sehemu nyingi kusudi hiyo sukari na hiyo pamba sasa iweze kutoka kule inakolimwa. Kwa nia yetu ni kuwa na bandari kubwa kila mkoa, lakini bandari za kawaida ndogo ndogo kila wilaya. Katika kipindi cha miaka 5 inayofuata ya Mheshimiwa Rais, sisemi kwamba tayari ameshakuwa rais, lakini tunajua katika kazi alizofanya hamtamwangusha. Basi tuna imani kila wilaya itakuwa inaweza ikabeba boti fulani. Tunakuwa economic, tunaangalia magati ya size ya yale mahitaji katika kipindi hicho cha miaka 5, 10, 15, 20, ili mradi ile potential tu unlock, tuweze kuondoa makufuli yanayofunga ule uchumi ambao tayari upo lakini umefunikwa hauonekani. Kwa hiyo tutahakikisha tunakuwa na gati zile, lakini nyingi zilikuwepo zikiwa ni bandari bubu zikifanya magendo. Kwa hiyo tayari bandari bubu zote tunazi unlock, tunaziwekea uchangiaji kwa ajili ya mapato, lakini kwa ajili ya kodi, lakini kwa ajili ya usalama pia. Usalama, mnajua bandari zote ni mipaka. Kwa hiyo tunapopata tishio la usalama kama mkoa wa Kigoma, basi ujue pia ni kwa sababu TPA hatujafanya kazi yetu sawasawa ya kuhakikisha bandari bubu zile tunazisimamia. Kwa tunapozisimamia vizuri, basi ujue tunazidi kuongeza usalama, kwa sababu tunakuwa na watu wanaoangalia maeneo yote ya kuingilia au ya kutoka. Kwa kama kuna silaha zinatoka nchi ya jirani ambazo ni uncontrolled, inakuwa ni rahisi kuziona. Na ndio maana TPA tuna idara kubwa ya ulinzi na usalama ambayo ina mkurugenzi wake, na kwa kweli tunashukuru serikali inasaidiana na vyombo vyote nchini vya ulinzi na usalama kwa pamoja. Na tunayo kamati yetu ya ulinzi na usalama ya TPA ambayo tayari inafanya kazi na kwenye bandari hizi za mikoa. Kwa hiyo kazi yetu hiyo ya kuweka bandari bubu kuwa rasmi na kuweza kutoa tozo tutaifanya katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, na hakuna bandari yoyote katika kipindi hicho itakayobaki na jina la bubu. Kwa bandari zote zitakuwa zimepewa ndimi, zitakuwa zinaongea, zinatoa maneno ya fedha na usalama. Lakini pia mambo ya madawa ya kulevya yanapita hapo. Kwa hiyo afya za watu, na kwa kweli ukiwa na nchi yenye watu wa madawa ya kulevya, nadhani mnaona tulipokuwa kabla serikali hii haijaanza kushughulikia viroba na madawa hayo. Kwa hiyo limefika mahali hata vijana sasa hali zao kwa kweli si haba, na tunataraji watachangia uchumi muda si mrefu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kucontrol kwenye bandari zile kila wilaya na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya kuhakikisha sio tu tunapata fedha, sio kama sisi TPA wala TRA, lakini huko kwenye uvuvi na nini, lakini pia ulinzi na usalama unakuwa umeimarika na mambo mengine ya afya na vitu vya namna hiyo. Kwa huo ndio uelekeo wetu. Bandari kubwa tunazozijenga zitafanya kazi kwenye bahari, lakini bandari tunazozijenga kwenye maziwa zitafungua biashara. Hatutaki tena tunafika mahali tunaona wananchi wa maeneo haya ya bandari hawezi kupeleka watoto wao shule, hawezi kujitibia, hawezi kununua viatu, hawezi kuwa na shuka za kujifunika, nyumba zenye mabati. Wako wale watu walikuwa wanasema watahakikisha kwamba watu hawana nyumba za majani wakati ule, lakini walikuwa hawaelezi itakuwaje. Sasa kuondoa nyumba za majani ndio huku kwamba mnawezesha watu wafanya biashara, wananunua mabati.
Hizo sera zinatekelezwa. Wale wengine wale walikuwa wasemi watafanyaje, na walikuwa wanadanganya kwa sababu hawezi kugawa fedha kawagawia wananchi. Njia iliyopo ni serikali kuwezesha. Kwa hiyo sisi TPA nia yetu ni kwamba mpaka tunafika 2025 tayari zile bandari zote zitakuwa zina operate, na kwa maelekezo ya serikali zitakuwa zinatoa gharama iliyo nafuu, kwa sababu pia tukiweza kukusanya fedha kwa wingi sehemu nyingi, maana yake gharama zetu zile zinarudi. Hatumaanishi kwamba tutazijenga zote kwa mara moja, hatumaanishi kwamba tutaweka maafisa wetu kila mahali, lakini tumefanya taratibu na serikali za vijiji na halmashauri, lakini hata watu binafsi, ili tuweze kufanya biashara hizo. Sasa nitoe wito kwa wafanyabiashara wale binafsi ambao tayari walikuwa wamewahi wanazo bandari. Sheria imerekebishwa, tutafanya kazi nao pamoja. Tutaendelea kuwatambua Kamanga Feri kwa mfano, lakini tuna kina Songolo, wote wanafanya biashara za bandari. Kwa hiyo hivi punde tutaanza kutekeleza mapema mwaka kesho sheria hiyo kwa kufanya nao biashara pamoja. Ile miundombinu ambako wameishia, mengine tunaweza tukairekebisha tukaweka pale hata mambo ya uzio wa kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri. Kwa hiyo tozo zile za kawaida tunapata na wenyewe wataenda kufanya biashara, tutafanya nao mikataba, lakini hatuwezi kuendelea kuwa na biashara holela. Hili ni la msingi sana. Tulilizungumzia miaka 2 iliyopita, tulizungumzia miaka 3 iliyopita, lakini sasa tunaanza tozo kwa ukweli kihalisia tayari zile posi, lakini pia katika kurekebisha sheria na kanuni lazima tufanye kazi pamoja, tuhakikishe ulinzi na usalama kwa pamoja, tuhakikishe tunapata zile tozo kwa pamoja. Kwa hiyo hata zile bandari ambazo ni bubu lakini tayari zina wafanyabiashara wakubwa, ziko kina Nyeunge, wote sasa lazima tufanye kazi pamoja. Tutakamilisha mazungumzo yetu tulionayo kwa mujibu wa sheria kusudi tuweze kuzisimamia. Ndio kazi ya serikali kupitia TPA, lakini lazima pia sekta binafsi na hasa za wazawa ziendelee kusaidiwa. Kwa hiyo hatutakuwa nao, tutawatoa. Kwa hiyo ni katika kuhakikisha kwamba usafiri ndani ya ziwa unakuwa wa uhakika. Lakini ziko bandari bubu hata kule kwenye bahari. Kwa hiyo tutakuwa na maelewano ya namna hiyo hiyo. Na hiyo tutaanza Januari mwakani mpaka kufika mwezi Juni mwakani. Bandari zote ambazo zilikuwa bubu hadi mwaka jana Desemba zilikuwa 437, zote tutakuwa tayari tunazisimamia. Lakini tumegundua jinsi tunavyozidi kusimamia ziko zinazozaliwa. Juzi tumefanya hesabu tumekuta zimefika 601. Kwa hiyo tayari ina maana kuna bandari karibu 163 ambazo katika miezi 10 hii. Kwa hiyo wanajaribu kukimbia hapo, lakini wito ni ule ule. Popote pale ambako kuna huduma za kibandari tutasimamia, na kama tutadhani kwamba zimerundikana tu, basi nyingine tutazifunga, kwa sababu kijiji kimoja hakiwezi kuwa na bandari za mitumbwi kama sita. Tutakuwa na makubaliano ya namna hiyo. Nadhani hilo ndio la msingi, lakini nirudie tena, nia ni kuhakikisha kwamba mnapanua ule uchumi, mnafungua sehemu zilizojifunga, kila mtu anafikiwa, anafanya biashara au shughuli nyingine kama za uvuvi kwa muda wake. Lakini pia kwenye viwanda, nadhani ndio wakati mwafaka wa kuwa na viwanda karibu na bandari, na baada ya hapo tutaweza kuwa tunapata sasa wafanyabiashara na serikali kupitia TPA na vile vyombo vingine vilivyo bandarini. Asanteni sana.